Naam, karibu ni Mshike Mshike Viwanjani, na kama ilivyo ada basi katika siku ya leo ambayo tuna gemu zinafuatana ni stori ya kwanza. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema mabadiliko ya mfumo aliyofanya na kuanza na washambuliaji wawili ndio yaliyowavuruga Mtibwa Sugar na kujikuta akipoteza mchezo leo. Akiongea baada ya mchezo huo uliomalizika kwa ushindi wa magoli 3-0, raia huyo wa Ubelgiji amesema jambo jingine ni kujituma kwa wachezaji ambao walipambana sana uwanjani. Hebu tumsikie zaidi.
Yes, I think the opponent was maybe surprised that we started that way. We changed a bit in midfield too.
Wapinzani wetu walipatwa na mshangao kuona tumeanza namna ile.
So if you change things, opponents are always a bit surprised.
Pia tukafanya mabadiliko kwenye kiungo. Kwa hiyo unapobadilisha vitu, wapinzani mara zote unawapa mshangao.
And I think for us it was a good sign because sometimes the top club needs a small crisis to overcome things and to concentrate fully again.
Na nadhani kwetu lilikuwa jambo jema, kwa sababu wakati mwingine unahitaji kupata matatizo kidogo ili kushinda baadhi ya vitu na kuweka umakini zaidi.
I think we all know what task we have this season, and we started well again for a new, hopeful, successful period.
Nadhani sisi sote tunajua kazi iliyopo mbele yetu msimu huu, na tumeanza vizuri hii changamoto mpya.
I think the work rate, if you see how we start the game during 70 minutes, we worked hard, and if you play with the heart, that's the basic of all things.
Na jambo lingine ni kujituma. Ukiangalia tulivyocheza mchezo huu ndani ya dakika 70, tulijituma sana na kucheza kwa kujitoa ndio msingi wa mambo yote.
If you see how we start the game during 70 minutes, we worked hard, and if you play with the heart, that's the basic of all things.
Lakini ukipunguza ari, unashusha uwezo wako kwa asilimia 20 hadi 30.
If you drop your rhythm, if you drop your passion, you lose 20-30% of your performance.
Leo kila mtu alijituma sana na tukafanya vizuri sana.
Today, everyone was working hard and we did well.
Hayo mwenzake Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema kupoteza umakini kwa wachezaji wake dakika chache kabla ya mapumziko na kuwaruhusu Simba kupata bao la kwanza ndiko kulikoharibu mpango wao mzima.
Plani yenu iliharibika wapi kwenye dakika 90 za leo?
Nafikiri ilikuwa tu kuzuia block za Simba, kwa maana Simba walikuwa na uwezo wa kumiliki katikati. Kwa hiyo na sisi tulijaribu kuweka watu ambao kuwa wanaweza kupambana pale katikati na kupoza mashambulizi ambayo kuwa tulifanikiwa hadi dakika 42 nafikiri au 43 ndio wakaruhusu goli. Lakini yote na yote, kipindi cha pili tukakatika tena, wakacheza combination Simba vizuri na tukaruhusu goli la pili na la tatu. Lakini ni sehemu ya mchezo, kwa maana tumepoteza mchezo wa nyumbani na ulikuwa muhimu kwetu sisi kwamba tungepata point tatu zingetuweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Mabao ya Simba katika mchezo huo yalifungwa na nahodha John Bocco na nahodha msaidizi Mohamed Hussein na mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar Hassan Dilunga.
Mkude ameucheza mrefu kumtafuta Clatous Chama, tenga mmoja mzuri sana kwa MK14. Meddie Kagere kwa John Bocco, weka mpira kambani. Papa John Raphael Bocco. Wana Simba wanasema sio leo, kama ilikuwa jana basi sio leo. Haya, nafasi tena, weka mpira moja ndani huko. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafunga bonge moja la bao na mashabiki wa Simba wanakisi mwa mwa mwa. Ata ata ata. Francis Kahata. Chama ameweka kwa Dilunga, anajaribu kuingia, cheza 1-2 na John Raphael Bocco. Dilunga kichi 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 kichi.
Hata hivyo, mfungaji wa bao la tatu la Simba Hassan Dilunga ameomba radhi Mtibwa Sugar na mashabiki wake kwa kushangilia, akisema alizidiwa na hisia lakini hakupaswa kushangilia kwani hiyo ni timu yake ya zamani na anaiheshimu sana.
Hamna, kwa leo naweza nikasema Mtibwa ujue wanisamehe kwa leo kwa sababu yani furaha ilipitiliza kwa sababu najua Mtibwa ni timu nzuri, afu ukiangalia tumekuja kucheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo yani imekuwa surprise kwa kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo unajua kuna kitu unaweza ukafanya mwenyewe ukajishangaa yani kwamba nimeshangilia yani kutokana Mtibwa nisamehe kweli kwa hilo. Hamna, kwa leo naweza nikasema Mtibwa ujue wanisamehe kwa leo kwa sababu yani furaha ilipitiliza kwa sababu najua Mtibwa ni timu nzuri, afu ukiangalia tumekuja kucheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo yani imekuwa surprise kwa kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo unajua kuna kitu unaweza ukafanya mwenyewe ukajishangaa yani kwamba nimeshangilia yani kutokana Mtibwa nisamehe kweli kwa hilo.
Chana ya Simba, kiungo Azam FC Mudathir Yahya Habas amefungia bao la pekee la ushindi timu yake leo hii dhidi ya Polisi Tanzania. Mudathir Yahya ambaye amezungumzia hatima yake ndani ya kikosi hicho baada ya kurudi kutoka Ulaya ambako alikuwa katika majaribio. Mudathir amekulia kwenye academy ya Azam FC na alienda nchini Malta kwa majaribio, na baada ya kurudi alisema anaendelea kubaki Chamazi huku akisubiri maendeleo ya dili lake kupitia mtu aliyeenda naye kama ambavyo alivyoongea katika mchezo. Lakini pia ukumbuke kwamba Mudathir Yahya ili ni bao lake ambalo alilifunga dakika chache kipindi cha pili akimzidi maarifa mlinda mlango wa Polisi Tanzania. Tumsikilize Mudathir.
Ni kweli ilikuwa majaribio, lakini kuhusu swala la majaribio mzee wangu ndo anajua majibu yote. Mimi sijui chochote. Nimerudi kwenye timu yangu ya Azam. Nafanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili mwalimu hajanitumia, leo mwalimu kanipa nafasi, kanitumia, nimecheza. Kwa hiyo lakini mimi bado ni mchezaji wa Azam.
Kwa hiyo majaribio wewe mwenyewe hujui kama umefeli wala umefaulu.
Sijui chochote, najua ni mzee wangu paloenda naye.
Hakuna aliyedhani kama Mudathir angeweza kufunga kutokea alipokuwa, lakini mwenyewe anasema alimsoma kipa wa Polisi Tanzania na kutumia mapungufu aliyoyabaini.
Shuti mbali, mpira unakwenda kucheza weka ndani, bao la kwanza. Alikwenda kumchungulia mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Mudathir Yahya Abbas amekuja na neema. Tazama, alikwenda kumnyang'anya mpira pale Mateo Anto Simon, akaunyanyua tu katika lango wakati anakwenda kupangusa Mohamed Ali Yusuf wapi? Angalia yale tunaweza kusema
Hata hivyo, kabla ya bao hilo Polisi walipata penalty iliyokolewa na kipa Azam FC Razak Abalora.
Makipa wengi wanakuwa na
mpira alikwenda kucheza huyo Daniel Mo, kwenda kucheza na tumbo, ukiangalia vizuri. Tazama tena hii marejeo ya picha hizi, kwenda kugonga kwenye tumbo na mkwaju wa penalty kwenda kuchezwa vizuri na Razak Abalora, cheza nafasi ya wazi sana hii.
Katika ligi hiyo huko Singida, jahazi la Walimarizeti Singida United linazidi kuzama kwa kuruhusu vichapo kila uchao, ambapo imekuwa zamu ya Namungo kujivunia alama tatu muhimu katika uwanja wa Liti. Bao pekee la Steven Dua lilitosha kuwapatia ushindi Namungo katika mchezo huo.
Bigirimana Blaise bado nao kwenye himaya yake. Jaribio zuri sana, ananyosha mpira umekwama kambani. Ziga Masao Steve kachia mshuti jiwe hasa. Owen Chaima hakuwa na namna ambavyo angeweza kuzuia mpira ule moja kwa moja na umekwama kambani. Namungo wako kwenye faida ugenini, bao ambalo bila shaka linawaelekeza kwenye zile alama tatu.
Kocha wa Singida United Ramadhan Nswanzu Rwimo amesema haikuwa bahati yao kupata ushindi leo licha ya kucheza vizuri, huku Namungo Hitima na Thierry akisema walifaidika na makosa ya wenyeji wao hasa kipindi cha kwanza.
Tulicheza mpira mzuri, tulidominate part ya game, tulidominate territory, tulidefend vizuri, tulikuwa in compact, lakini it's one of those games.
Haina interview.
Kitu ambacho tulifanya kibaya, tulicheza mipira ya juu sana. Wakati tunafika kwenye last third hatuweka mipira chini, katikati hatukutengeneza sana kusema tunatengeneza goal. Tulichezea too deep, tulifanya pass nyingi lakini ilikuwa chini, haikwenda kumpatia hard time opponent. Lakini all in all, result ilikuwa mbaya, na result ni mbaya kwa kuwa kama tukupata pointi nyumbani itakuwa ngumu kwetu.
Nafikiri kile ambacho tulichotaraji kutengeneza ni kipindi cha pili. Kwa kweli kipindi cha kwanza ilikuwa kama kidogo wanatuzidi juu, second ball zilikuwa zinatushinda. Kwa hiyo tatizo tulikuwa nao, striker ambaye tulikuwa tulitia nyuma acheze nyuma striker mwingine alikuwa anajibana. Kwa hiyo akijibana kwa striker ni wawili, wakati wanapiga mpira wakiurudisha pale kati panakuwa gap, na pale ndio wa mid wao walikuwa na win, ila sasa mwisho wa siku nao hawakuwa na tembea sana, hawakuwa na utembea sana, walikuwa na wanaanzia pale wanapiga ndefu. Kwa hiyo ndio maana nilifanya mabadiliko kidogo, ikawa kama tukawa tunatia namba 10 kabisa, ule atacheza nyuma ya striker ili ile mipira ya second ball ikikuwa pale hauwezi na kumiliki, na ndio maana naona kipindi cha pili kidogo tulichezea kwenye sehemu yao na Mungu akatujalia tukapata ile goli.
Na sasa tuangalie mchezo ambao umemalizika hivi punde katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Bernard Morrison anafanikiwa kuondoa nuksi kwa Yanga ya kutaka kupoteza mchezo baada ya kufunga goli la kusawazisha katika mchezo ambao Mbeya City walipata goli la mapema kipindi cha kwanza. Bernard Morrison ambaye alionekana kujituma katika mchezo huo aliweza kutumia vema cross iliyopigwa na Juma Abdul na kufueka goli. Lakini kumbuka kwamba goli la kwanza la Mbeya City lilifungwa kwa makosa ya walinzi wa Yanga, ambapo Lamine Moro katika jitihada za kuokoa alidumbukiza goli kimiani mwake, na hii kufanya lile jinamizi la kujifunga msimu huu kwa wachezaji wa Yanga likiongezeka, likianzia kwa Ali Ali, lakini pia kosa kama hilo likafanywa na Makame na vile vile likaja likatokea kwa Ali Sonso na sasa ni Lamine Moro. Katika hatua nyingine, Yanga hii leo imeadhimisha miaka 85 ya kuanzishwa kwao, na katika kuadhimisha siku hiyo muhimu, mabingwa wao wa kihistoria Tanzania wamesema wanajivunia historia ambayo inaendana na jina lao la utani, timu ya wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kimsingi haiwezekani kuitenganisha historia ya Yanga na historia ya nchi yetu ya Tanzania.
Klabu ya Yanga iliendelea kutumika pia katika kudai uhuru kwa maana ya Tanzania bara na wenzetu wa Zanzibar. Ikumbuke mwaka 1955 klabu ya Young Africa kipindi hicho ikiwa imeshaanza kuwa ni mojawapo ya klabu kubwa na kipindi hicho wakati tunadai uhuru tunakumbuka kabisa kwamba Mwalimu Nyerere wakati akiwa ni mwalimu pale Pugu shule ya sekondari aliamua kuacha kazi ya ualimu na kuweza kujikita zaidi kwenye siasa. Lakini alikuwa anafanyaje? Alitumia siasa hii kwa ajili ya kuweza ya club kwa kuweza kuitumia klabu ya Young Africa ili kuweza kuwakutanisha vijana. Na tunakumbuka kama katika mikutano hiyo mara nyingi ilikuwa ni mikutano ya asili, lakini wazungu walikuwa wakituma wapelelezi wao kuweza kupeleleza kuona kwamba kinazungumzwa nini. Kwa hiyo ndani ya klabu ile ya Yanga ndipo hapo chama cha TANU kilipozaliwa, na hiyo ndio baki ikapelekea kwenda kudai uhuru.
Aidha, Mwakalebela amesema Yanga imeanza mchakato wa kujiandaa na maisha ya miaka 85 ijayo kwa kufanya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji haraka ili timu yao ifanye kazi kisasa.
Tulisema tupunguze migogoro kati ya wanachama na wanachama, wanachama na mashabiki, wanachama na club na kadhalika, kitu ambacho tunakwenda nacho vizuri. Tukasema klabu ya Yanga tujikite zaidi kwenye masuala ya mapato ili kuongeza mapato. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumezidi kupata sponsors ambao wamekuwa kutusaidia. Hizo zilikuwa ni mojawapo ya kauli mbiu ambazo tulikuwa tunatembea nazo wakati wa uongozi wa Dr. Mshindo Msolla tukiwa tunaomba kura kwa wananchi. Lakini tukaeleza kwamba pia tunataka tuifanye transformation club ya Young Africa, kwamba Yanga iondoke sasa hivi hapa ilipo na kuwa ni mojawapo ya vilabu bora. Kwa hiyo mchakato umeshaanza, ambacho ni kikubwa ambacho tunasema kwamba sasa Yanga tunaelekea wapi? Kwa pamoja na mambo yote haya tunavyoadhimisha miaka 85 ya klabu yetu, lazima tufahamu kwamba tunakwenda wapi. Ni kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa ya kuweza kuibadilisha klabu yetu ya Yanga kuwa ni mojawapo ya timu ambazo zina utofauti mkubwa na vilabu vingine. Tumeunda kamati yetu ya mabadiliko ambayo inakwenda sambamba na katiba yetu, kwamba kamati hii ya mabadiliko sasa imeshaanza kazi ya kuweza kuonyesha kwamba tunabadilisha Yanga katika structure gani, katika mfumo upi na tunaelekea wapi.
Ndani ya miaka hiyo 85 Yanga imepata mafanikio makubwa uwanjani ikiwamo kuwa mabingwa wa Tanzania mara 27, kuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati mara 5 na kufikia robo fainali mara 2 ya klabu bingwa Afrika. Na kwa taarifa hiyo ya Yanga, sasa tunakwenda katika mapumziko. Tukirejea tutaangalia nini kimebaki ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani na bado tunaangazia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa imeshindwa kutamba mbele ya maafande wa JKT Tanzania baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Samora mkoani Iringa. Mwanamichezo wetu Joseph Mpangara ana taarifa zaidi.
Goli la JKT Tanzania limefungwa na Elton Katanga dakika ya 5 na goli la Lipuli FC likifungwa dakika ya 17. Magoli yote yakifungwa katika dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Kaimu kocha wa Lipuli FC Julio Elieza anasema mazingira ya mchezo yamesababisha timu yake kutoka sare, lakini wameendelea kujipanga vizuri zaidi katika mchezo ujao.
Mimi kwa kweli sijaona tatizo yoyote, yani sijaona tatizo. Mimi nafikiri tu ni mazingira ya mchezo, inaweza kuwa pressure nini ndio imesababisha ikawa hivyo, na vile na ule uharaka kwamba tulikuwa tunahitaji matokeo na kwa tunataka tupambane mechi tupate matokeo. Kwa nadhani hiyo pressure ikawa imeweza Weakness kama hizo. Tumekuwa tukifanya maandalizi ya mechi hapa, tushamaliza. Nadhani tuna siku kadhaa za kuandaa hiyo mechi ya Jumamosi. Nafikiri tutajiandaa vizuri kwa kuweza kukabili hao tunakutana nao.
Lakini naye kocha wa JKT Tanzania Abdalla Mohamed anasema lengo lilikuwa ni kutopoteza mchezo, hivyo kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa kupata alama moja wakiwa katika uwanja wa ugenini.
Nishukuru tu kupata pointi moja ugenini sio jambo dogo. Kama unavyojua timu zetu zinatoka katika matokeo, kwa hiyo nadhani mechi ilikuwa ya aina yake. Mechi ilikuwa nzito kwa kila upande. Kwa hiyo kila timu ilijipanga na game plan yake. Mimi nishukuru tu game plan yangu tumewin, kwa sababu lengo letu tusipoteze mchezo na Mungu atujalia tumeweza kuwin pate pointi moja.
Mechi zinazofuata, Lipuli FC inatarajia kuikaribisha timu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Samora mkoani Iringa, huku timu ya JKT Tanzania ikitarajiwa kukutana na timu ya Mtibwa Sugar. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Shukran sana Joseph, na tunaenda kwenye habari nyingine ambapo timu ya Biashara United ya kutoka Mara imeishinda bao 1-0 timu ya Mbao FC kutoka Mwanza, ikiwa ni mwendelezo wa timu hiyo kufanya vema katika uwanja wake wa nyumbani. Ushindi dhidi ya timu ya Mbao ni ushindi wa tatu mfululizo mwezi huu wa Februari katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Ni mchezo namba 207 katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Mbao kutoka kule jijini Mwanza. Na matokeo ni timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huu ambapo imeshinda bao 1-0 dhidi ya timu ya Mbao kutoka kule jijini Mwanza.
Mwanzo turudishe shukrani pia kwa vijana. Imekuwa mechi ngumu na Mbao, ila nitasema Mbao vile wamecheza kama timu wanajua, yani wanaangalia pointi hizi zetu zingekuwa ndio zao za kuwabakisha katika ligi. Mechi imekuwa ngumu, mechi imekuwa ngumu sana. Kipindi cha kwanza umeona imekuwa balance, mechi imekuwa balance. Second half at least nao vijana ni baada ya kubadilisha mfumo, nashukuru ndio tukapata goli letu.
Wachezaji wamepambana, ukiangalia quality ya timu ilivyo, plus tumetoka mechi nyingi za mfululizo after plus hatujapata mapumziko hata siku moja. Leo wiki nzima tunacheza mechi mfululizo hamna mapumziko. Kwa hiyo ukiangalia magoli tuliokosa ya fitness wachezaji wamechoka masas. Tupata nafasi nne clear kipindi cha kwanza. Mtu afike tu, lakini mwili unakataa, hujapata mapumziko. Tatizo kubwa hilo, timu haijapata mapumziko. Tunakuja tunacheza mechi za mfululizo za mbali.
Mchezo unaofuatia katika uwanja huu ni dhidi ya timu ya Alliance ambayo kwa leo ilikuwa kule mkoani Kagera, ambao mchezo utachezwa siku ya Jumamosi katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Augustine Mgendi, Azam Sports.
Na huo ndio mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Tukutane tena siku ya kesho. Alamsiki.